Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Tale Tale. Mimi ni baba mlezi wa Bi Zuena. Siku ya kwanza aliponifuata akaniambia, Tale, nataka wewe ndio usimamie harusi yangu. Huyu nitamweza huyu? Sinema yake nini? Alafu mimi na miausho yangu, lakini na sehemu nimejiweka kwamba mimi na hekima zangu kwamba sitaki mtu aivunje heshima yangu. Miausho ninayo sana. Kamwambia kama kweli umeamua haina noma. Kuna siku nipo na mishemishe zangu, namba yangu ya Tigo inaita. Simu yangu ya Tigo inaongoza kwa kuita, ina message kama 9,000 huko. Kapiga mtu salamu alaikum. Wewe nani? Yeah. Mimi nadaiwa na shehe, kajua mashehe sana wanipigia simu waniombee dua. Afu ndio na stress zangu za shehe. Bana salamu alaikum bana, mimi naitwa Ashrafu Sheikh. Kabla mkata simu bwana, unanizingua bwana. Samahani Sheikh, kwa uwezo wa Mola bwana, mimi nataka nimuoe binti yako. Huyo unanizingua, mimi sina mtoto. Nikamkatia simu. Jamaa kwa sababu ananiheshimu plus kama anatengeneza hofu fulani. Dakika mbili nyingi kapiga Bi Zuena. Tale ndio huyo bwana harusi mwenyewe hutaki niolewe. Hey, ndio huyo. Mbona shehe sasa? Msikilize. Akakata simu dakika mbili. Sheikh, salamu alaikum. Mbona kama shehe sana? Hawa huyu Bongo Flava huyu shehe. Haya, niambie. Bwana mimi nataka kumuoa binti yako. Wewe nakusikiliza sasa, niambie. Bwana naomba nitume mshenga alete barua kwa binti yako. Ambia habari njema. Leta. Lakini bado nilikuwa naogopa, nikampigia simu brother yangu. Mimi nilizika kaka yangu, lakini kuna mtu nimemteua amekuwa kaka yangu, hata kama nikikuzingua leo ukimkimbilia wewe nakuelewa. Fela. Baba Fela, shishi bwana anataka kuolewa. Mimi ninapomuona muona yule kama atanivua nguo posta. Akaniambia kwa Mwenyezi Mungu mtu akikwambia kitu fanya kwa ajili ya baadaye. Wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanye kwa ajili yake. Ile kauli ndio ikanichukua, nikasema acha nifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikawa basi zile barua akamtuma mshenga wao bwana. Mshenga wao mkwala akanipigia bonge la barua la Kiarabu tupu, yani mimi mwenyewe sijaelewa. Nikawazumu nikasema dawa yenu ndogo. Sumali huko njoo. Na mimi nikawajibu Kiarabu, mshenga umeandikaje? Nikamwambia umemchokoza. Kwa hiyo mshenga alishindwa kuelewa yale Kiarabu kilichoandikwa pale. Kwa sababu Suma aliambia tumwandikie Kiarabu naye anataka Uarabu. Asalamu alaykum mjomba. Basi tulipojibu, lakini still nikawa naona kama hizi ni sinema hao wanaoana kweli hawa. Kipindi niko nakaa Mbezi, nikamwambia basi bana bosi tufanye shughuli kwako bwana. Huku mtaweza kuja huku nyie? Tutakuja bwana. Sinema nyingine ningeona mitandaoni, mama yangu. Kampigia simu. Kwa hiyo sasa hizi sinema mimi nitaziweza? Hamna, sio mimi huyo, wengine, mimi mwanamume wangu hana Instagram. Haya. Na wadisi hivi ili muone kama ninapambana na binti yangu, na kama unavyomwona binti yangu sasa hivi hata na thubutu kusema mimi ndo baba bora mjini. Basi unaambiwa ikaendaenda, mheshimiwa hapa akaleta nani mali yake, nikamwambia muongezee kitu ili kumpunguzia sumu. Unajua sisi Waislamu ngao yetu kubwa ni mashafu. Akamuongezea na mashafu ambayo ya kumpunguzia sumu, kama mwehu atapona, kama kichaa ataacha. Basi nikaleta mahali pale na mashafu juu kwamba huyu, lakini nikamwita mwanamume nikamwambia, mwanangu, umemkuta anavaa skin tight posta, usimvue posta, mvue nyumbani. Umemkuta kichaa posta, usimhadhiri posta, muadhiri chumbani. Mi baba yako Bongo Flava, nyumbani kwangu unapajua. Nikiona sinema yoyote, by that time muda wote huu anakuja mshenga huyu bwana akija kwangu sasa hivi nakaa hapa nyuma, siku hizi panaitwa Mbezi Beach, ndani hapa Mikocheni Tip Top hapa nyuma hapo nakaa Mikocheni Tip Top. Bi harusi akija na bwana yake, bwana yake anakaa chini, haingii kwangu. Hizo ndio sheria, sitaki kumuona kwa sababu hajaleta mchele bado. Alipoleta mchele siku ya kwanza tu, siku ya pili mwana yaani kaeta mahali leo, kesho kaja naye mpaka sebuleni, wamekaa kwenye kochi wamelaliana. Hawa. Kaambia Yangu sasa mbona masinema haya tena sebuleni kwetu afu kuna watoto. Ambia katoa hela huyo, mwache. Katoa hela hapo na kula vya kwake. Siku hiyo tena Shilole alikuwa anaigiza anaumwa. Sasa ile kuumwa kwake mara akamdondokea kifuani mara nini, kama mke wangu tuwajibu nini wajibu waondoke. Tusiwajibu tukaushe hivi. Walipoondoka dakika mbili nyingi naona Instagram Shilole kapiga picha sikapostiwa na nani. Hey! Nimwandikia mimi simu yangu, hata unavyoona wasanii wangu wote, mimi waga naandika talaka, yani bonge barua refu. Alafu nikamwambia asante kwa kunivua nguo. Basi kila akinipigia simu sipokei. Kila akinipigia simu anipigie simu Ashirafu sipokei, Shilole sipokei, maana mtanizingua nyinyi, mna nia kunivua nguo, sitaki harusi yenu. Wakanipigia simu, bosi, kesho tunamcheza mwanao, basi siku hiyo hiyo tunakuja kuoana. Kaambia kwendeni zenu mrakiki nyinyi kwenye shughuli ya mwanangu, tunakuja kuleta harusi yenu, sitaki. Uongo wa mjeje? Sio suti na wafundisha. Basi walipokuja pale Shilole kwa anaumwa maskini ya Mungu, lakini anajiandaa baada ya hakika ya binti yangu special na yeye ataolewa. Akamwambia hamna, tufanye hivyo. Kama siku yako ikifika kuolewa utaolewa, sio na wasiwasi. Tukaendaenda, baada ya wiki moja Shilole akaniambia, baba leo niko tayari sasa jamani, tunataka tuje kuoana. Bahati mbaya na nadhani mshilawadu hawakosi. Wale wadudu ni wanyama, na thubutu kusema wale ni wanyama. Yaani mimi nipo kwangu, kuna bwana akaja na kamera kwa sababu tu nimesoma naye namfahamu, nikamsalimia kwa bashasha zote. Kumbe ni kameraman wa Shilawadu, mimi sijui. Bwana karibu, bwana Kabuti yupo, salimiaga bwana fresh. Ah, huyu si mwana huyu. Hata mwacha ingie ndani. Kameraman wote nimewazuia nikamruhusu yeye. Kumbe nimeruhusu Shilawadu ndani bila kujua. Jamaa ako busy, matukio yananisogezea kamera mpaka usoni anarudi. Baadaye wananitonya bwana, huyu jamaa Shilawadu. Ah. Na mtu kwenye kadi hana kadi, hana chochote. Kumbe walikuja wawili, mmoja kashaondoka na kila kitu. Nikamwambia binti yangu Shilole, umeolewa na mume wa mtu au mumeo? Oh, mume wangu. Unaogopa Shilawadu? Siogopi. Wacha wakaposti. Kamuuliza Shirafu, wewe umeoa mke wa mtu mumeo? Oh, mke wangu. Unaogopa Shilawadu? Sio, waache wakaposti, sio poa. Ah, kweli kilio kikaacha. Tukaanza kufurahia. Mimi nilimuhusia Ashrafu maneno haya na ambayo nataka niseme hapa. Ndoa, mimi na miaka 11 ndani ya ndoa yangu. Nimetoka, hata kama ukiniangalia kwenye Instagram yangu nilikuwa na sasa hivi kwenye story nilikuwa namwambia mke wangu sijisifii kama mimi sichepuki. Hata mke wangu anajua hiyo story, hata mkirekodi inamfikia hii story. Sijisifii kama mimi sichepuki. Lakini cha kwanza namzimia mke wangu kama kipofu. Mimi sina gari, mke wangu ana gari. Mimi sina nyumba, mke wangu ana nyumba. Simpigi mke wangu kwa sababu mwanamke apigi, ingawa kwenye dini arrijalu qawwamuna ala nisai. Ukianza kumpiga mkeo kazini, wataanza kukuchukia wafanyakazi wake. Ukienda pale utamtafutia paka bwana. Upo tayari? Dalili, naomba ushike simu. Ukianza kumdharau mkeo, wafanyakazi wake watakudharau. Tayari? Kwa kabla hujakubali kudharaulika, na wewe ukubali kuheshimu mwanamume wako, au na wewe ukubali kuheshimu mwanamke wako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu ukimwangalia kama kichaa, kwa sababu wewe umemkuta kwenye kichaa, huyu ni mzima, na ndio maana hata kanifuata mimi mzima mwenzie, na mpaka nimekuoza nimekubali kwamba hawa wamekubaliana, wamependana. Mara mwisho nilikwambia kwamba kama unakweli unampenda usigombane naye kwenye mitandao, kwa sababu hapa chumbani hakuna Instagram, kuna chumba changu na watoto wangu. Kwa hiyo kama mnagombana na mpenzi wako, mkienda kugombania Instagram mtaachana Instagram. Kwangu usije, na nitakublock pia. Kama unagombana naye chumbani, njoo kwangu anytime, milango iko wazi. Hata kama kodi bodaboda mimi nitalipa, kwa sababu si una hasira hela umeacha nyumbani unakimbia, njoo nyumbani kwangu tutayamaliza. Lakini kama mnagombana na mwanamke wako mnakimbilia Instagram, hayo si mapenzi, hayo ni mnataka show off. Siku hizi nakuona una post post, unaringishia mkeo, ringishia kwa mipaka. Simzuii kumposti mkeo, jamani, msinielewe vibaya, au sio? Simple the boy kiboko, ila kumlingishia kwa mipaka, kwa sababu tumezungukwa na mbwa mwitu. Wao shughuli yao ni kuharibu maendeleo ya ndoa za watu. Kama unataka ndoa yako idumu, Sikumposti mke wangu miezi miwili. Yaani sio kama watu hawapendi hizo doli doli zenu, ila inaboa na sana, inaboa na kuona siku hizi unaposti unamrejeshia. Mimi mwenyewe naumia, jiulize kama mimi naumia au wengine akina nani hawaumii? Uongo Baba Levo. Punguza doli doli na mkeo, weka doli doli chumbani. Wewe mbwembwe zako ukiziweka chumbani zinatosha. Uko nje tukuone wewe Ashrafu mtu wa Mungu, Ashrafu sijui nini, inatutosha. Kiukweli kabisa mimi nathubutu kusema kwamba Shilole umepata mume, umwharibu mwenyewe. Na wewe Ashrafu umepata mke, mpinde taratibu, atanyooka, ataacha kuvaa hivyo ambavyo hupendi, atavaa kishehe kama wanavyosema kinini, lakini hauwezi kumpinda kwa nguvu, ingawa wanasema yamshi la jabal ila jarda, punda haendi bila bako.
Amen.
Kama yamshi la jabal ila jarda, huyu si punda, huyu ni binadamu, na kama ni binadamu mtreat kibinadamu utafika. Hakuna ndoa ambayo haina baraka, Mungu haiwekea baraka. Kwa nini natamba? Mimi kijana mdogo tu, mimi nilioa wakati naoa watu wanaambia kauli ya nyege yule. Mimi nimeoa mdogo, wakati naoa wananisifia, yule kauli ya nyege yule, hana lolote. Na mwaka 11 za nyege zangu. Unafahamu? Kwa hiyo usionekane wewe umeoa kwa sababu ya kumuumiza fulani. Olewa kwa sababu ya kuchunga heshima ya mwanamke wako. Olewa kwa sababu ya kuchunga heshima ya watoto wako. Watoto wanakuja kila siku wanaona baba tu nini, sijui mnaita Serengeti sijui nini hao. Leo wamemuona baba ameamua.
Ben 10, Ben 10.
Unajua sabuni mimi namuona shujaa kwenda kumchukua Shilole katikati ya kundi la wendawazimu, kumweka kumwambia sasa unapona, unakuwa mzima. Kwa hiyo mimi binti yangu najua wendawazimu wake, ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo leo hii sasa ushujaa wako usiumbe kwa sababu ya kwenda kufanya fujo ofisini kwa kina Shilole. Ukisikia Shilole sijui kuna mwanamume anamendea, Shilole anamendewa na wengi, na wivu anao hata mama yako mzazi. Wivu upo, umeumbwa. Mimi mama yangu mzazi nikiona shilingi 2000 ananionea wivu. Alafu kuna kipindi kuma mwanangu kaipata, anatulia. Wivu upo kwa hata mama yako mzazi, kwamba mama yako mzazi wewe ukimlea huyu vizuri hawezi kupenda moja kwa moja. Mimi na mke nyumbani, mama yangu namaliza naye mwenyewe, simwachi mke wangu aende, kwa sababu najua wivu umeumbwa, na sio kama anafanya kusudi, hiyo ipo. Lakini ukitaka kuleta wivu watu wakujue wewe ndio Van Damme, wewe ndio kidume piga, utamkosa huko. Kidume piga akai na mwanamke, kidume piga anakaa na punda akampige. Mtoto mzuri, wanja mpaka zelendo unauona. Hem, tabasamu mama akuone.
Mambo ni mazito.
Unafahamu? Kwa hiyo kidume piga akai na mwanaume, kidume piga anakaa na kichaa, huyu ni mzima. Nathubutu kusema nimemaliza, na kabla sijamaliza, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na napenda kusoma dua, naomba kidogo niombe dua, si ndio? Al-Fatiha. Naomba Al-Fatiha, soma kofi jamani, eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal